Ile ichukuliwe. Bana, tuanze tu kwenye usajili.
Wewe.
Jana mnyama amekamilisha, amefunga usajili wake na anasema ule ndio usajili wake wa mwisho kwenye dirisha kubwa hili.
Mnyama alikuwa bado anasajili tu. Okay.
Mnyama alikuwa hajafunga bwana sajili. Sasa wamekamilisha usajili wa bwana mdogo Vedastus Masinde. Vedastus Masinde ni nyota ambaye alionekana akiwa TMA. TMA timu ambayo inashiriki championship pale Arusha pale, na ni nyota pia ambaye ameitwa pia hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Vedastus Masinde bwana mdogo huyu amepewa mkataba wa miaka 2 ambaye yeye kiasili anacheza beki wa kati, lakini ana hiyo added advantage kucheza pia upande wa kulia kwa maana fullback right, pia ana huo uwezo wa kucheza, lakini natural position yake ambaye yeye ndio anaenjoy ukimwamsha usiku. Kama mimi ukiniamsha usiku, kazi yako unaipenda ipi? Kupiga mdomo hivi kuja kwenye mic.
Ndio. Wakati yeye kumwamsha
Yeye ukimwamsha usingizini anataka pale kati acheze beki wa kati, akahangaike na kina Chamu.
Anataka azuie washambuliaji.
Akahangaike na kina Chamu na kina Rushine De Reuck.
Kwa Simba itakuwa na center back watano msimu huu.
Sasa hivi kwa sababu Masinde mara baada ya kuongezeka wana mtu anaitwa Abdulrazak Hamza moja, Karaboue Chamou, Rushine De Reuck pamoja na Wilson Nangu pamoja na yeye Masinde, sio wanakuwa watano sasa
Yeah. Watano.
Wanakuwa watano.
mabeki wa kati, lakini wa kigeni wawili.
Okay. Yeah. Okay.
kwa Masinde anapojifunza kukua au kufanyaje?
Kujifunza vipi mchezaji ameprove hilo
Mchezaji kama amesajiliwa, ina maana tayari pia quality anayo,
Yani
ila kisiki
na kwenye mabeki
mimi huyu mimi namuelewa anachotaka kusema.
Tunauliza
Yaani mimi nikuulize po wewe kwa mfano.
ana
Masinde anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi ama?
No, haini kuingia moja kwa moja kwenye
Ndio swali la huyu.
kwamba anataka kujifunza sasa.
Ndio kwanza anapojifunza hata kukua acheze pale.
Ya, mimi siwezi kusema anataka kujifunza. Nachosema mimi ni kwamba ni mchezaji ameprove kwamba ana uwezo wa kucheza. Issue ni kwamba anaenda kupambania nafasi. That's point.
yeah,
Chaguo la ngapi ukimwangalia?
Chaguo sasa it depend na hiyo mazoezi na coach.
Wewe unaiona Simba mabeki wa kati ni chaguo la ngapi?
Pamoja na kupambania nafasi ambayo anaenda kutumika pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna ujuzi ambao anaenda kuupata yeye kama kijana.
Ndio maana nikauliza swali, wewe mwenyewe mkimwangalia.
Ugumu ambao nauona kwa kupata nafasi kwa mabeki wa katikati kwa yeye, bado ugumu utakuwepo kwake, lazima aende akapambane,
Kwa.
Na hata sio yeye tu.
na wapo hata wengine.
Hebu nipe hesabu ya Pasco, ni chaguo la ngapi tumalize?
Ya, kwa Masinde kwa sasa mpaka waone Simba mabeki waliopo kwa sasa.
Yaani mabeki tunawajua wa Simba wewe waliosajiliwa waliopo.
Wale waliokuwepo pre-season ni Chamu na Rushine De Reuck ambao wao ndo
Mimi kwa
Wewe muongeze Nangu, muongeze Hamza.
walikuwa wakicheza.
Mimi ni chaguo la mwisho kwangu kwenye eneo la kati
Sawa eh? Lakini Masinde unaona Masinde kwa age yake sio? Lakini pia kwa namna ambavyo anatakiwa kwanza akaanze kuhandle hiyo pressure ya Simba na ukubwa wake na vitu kama hivyo. Anahitaji time eh? Yaani atakuwa anaingia taratibu taratibu, sio ile leo tu unampa nafasi boop. Kama we leo umejifunza gari umeweza, alafu unataka uingie barabarani moja kwa moja.
Chaguo la ngapi Faraja?
Kwa hiyo anaweza akawa chaguo la tatu ukimwacha, kwa sababu unaweza akaanza Simba pale sasa hivi wale waliopata nafasi kwenye pre-season wamepewa nafasi.
Tatu. Manake Masinde na Nangu inawezekana Nangu anasubiri kwa Masinde.
Nangu anaanza, Nangu anatangulia,
yangu
Manake sasa kusema Nangu maana sio chaguo la tatu hili.
Nangu chaguo la pili yule.
La pili, la kwanza nani?
Sasa mabeki si wawili, wako watano. Sasa
Yaani mwanangu ni kwamba
yani Simba
wakianza Rushine De Reuck na Chamu au na Abdulrazak, sawa? Hapo Rushine De Reuck wamecheza na Chamu kule wakiwa kwenye pre-season.
taja mmoja kati ya wawili.
Hiyo ndio pair ambayo mimi naweza nikaianza nayo.
Haya sawa. Haya sawa. Anayefuata chaguo linalofuata.
Anaofuata Abdulrazak na Nangu wanacheza wawili.
Sasa kwenye mpira mabeki wakati pale unasema anayefuata namba 3 ni yule ambaye anawasubiri wale wawili.
Sasa Nangu anaweza Nangu anaweza kumbiti Chamu, anaweza kumbiti Rushine, anaweza kumbiti hata Hamza.
Ndio anakuja.
The issue is kwamba wanatumika vipi na yupi ambaye atakuwa ameonyesha zaidi. Kwa hiyo uwezo leo ukaanza kumpanga fulani akawa nafasi ya ngapi wakati bado hujaweza kuwaona hata wengine waliopo. Kwa sababu hata Chamou Karaboue sio ndio ile wow kwamba 100% amesha prove hilo. So Simba bado katika eneo la ulinzi walikuwa bado wana mtihani mkubwa sana.
Kwa
na hapo ima bado naamini kocha Fadlu anaendelea kuchakata kweli kweli.
hiyo wanaona Masinde kwenye
Ukiangalia hata height ya Vedastus Masinde, kuna game ambazo naamini Fadlu anaweza kwenda kwa akamtumia kijana kwenye baadhi ya michezo.
Labda Faraji umemfuatilia ana kitu gani cha ziada? Maana mimi
Mimi nimemuona, lakini ninachoweza kusema au wote watano, ukimwondoa Hamza, ukimwondoa Karaboue, ndio ambao wamebaki.
Yaani wana msimu mmoja kwenye timu. Alafu ameongezeka Nangu, ameongezeka na Rushine na huyu bwana mdogo watatu.
Sinde.
Kwa hiyo maana yake bado kocha hana wachezaji ambao wamekaa muda mrefu kwenye timu zaidi ya misimu miwili kujua kwamba hii ni nguzo.
Yes.
Maana yangu inakuja wapi? Maana yangu itakuja kwenye mazingira ya nani anaweza akaperform zaidi mradi waunde pair hiyo duo hiyo.
Fair.
Sasa kwenye kuunda haijalishi wewe kama ulikuwa umekaa mwaka mmoja ama hujakaa, utakuwa umeofa kitu gani mwalimu ambacho anakihitaji. Sasa hapa ndo unaona kabisa kwa jicho la kawaida unaanza kuangalia wale wachezaji ambao wapo. Ukiangalia Nangu, passing game yake ni bora kuliko Karaboue.
Yes.
Yes. Kuwa active sana kunusa zile hatari, yuko very fast, maana yake ni proactive center back.
Anticipate. Yes.
Sasa kitu kama hicho tayari ni sifa ambayo moja kwa moja inaweza ikamtambulisha mchezaji. Huyu Masinde mimi nimemuona TMA msimu wa 23-24 Championship. Bado ana faida ya height ambayo kushinda mipira ya juu, lakini pia unaweza kawa mrefu lakini bado usishinde mipira ya juu kwa sababu kuruka ni sanaa.
Yes.
Yaani unaweza ukawa unaruka lakini umebana miguu mpira unakupita, lakini kuna mtu kimo kifupi akaruka akashinda mipira. Kwa mfano tu Dickson Job na Joash Onyango, umeona kimo chao, lakini kwa nini wanashinda sana mipira ya juu? Wana hizo tricks za kuweza kwenda hewani vizuri, ni sanaa.
Yeah.
Kama nitakukumbusha mchezaji mmoja anaitwa nani, Mchile mmoja hivi, Miguel sijui nani, Medel, Gal Medel, mfupi, unamkumbuka, jezi namba 17 yule, kimo fulani kama futi 5 hivi, hewani ushindi
Yaani yule hewani au beki wa United yule bwana Argentina Martinez.
nani ya Martinez, umeona kimo chao. Kwa hiyo hiyo ni sanaa ile.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwangu bado nitatoa room kwa wote, lakini ukiniuliza sasa ambaye unaona kabisa ni center back ambaye amekamilika, ukiniwekea Hamza na Nangu, naweza nikamchagua Nangu mimi kwa sababu ya sifa ambazo naziona.
Yeah. Kwa upande wako.
Unaweza ukaniwekea Nangu na Karaboue, bado mimi kwangu naondoka na Nangu.
Wanaondoka na Nangu.
Japokuwa mtu atakuja kuniambia experience wise Nangu amezidiwa, nitamwambia yes, hata yeye atapata experience anapopata nafasi. Kwa sababu gani? Mguuni yuko vizuri, kufika kwenye matokeo yuko vizuri, versatile, anaweza akacheza kushoto, mfumo wa watu watatu unaweza ukawa anacheza left side center back.
Akacheza kulia. Yes.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo moja kwa moja ukiviangalia inaweza vikampa nafasi, kwa sababu kocha bado hana room ya kusema huyu ndo kitasa wangu ukiaminia.
That's point. Yaani hiyo ndo point na hiyo ndo faida ya hawa wachezaji wote waliosajiliwa. Nangu, Masinde. Kwa nini? Kwa sababu wanaenda kwenye timu ambayo ukuta bado hujakamilika. Ni ukuta ambao bado ulikuwa unatestiwa. Kwa hata wao wakienda kuonyesha ubora wao mazoezini na kocha akaangalia pair ipi ambaye imemshawishi mazoezini, anaweza akaanza kuwapa nafasi. Tofauti na pale mbele. Kule juu tayari watu wameshikana kule. Yaani ungeniambia leo labda ametoka leo labda nani Hassan Dilunga akapambania nafasi na kina Mpanzu, kina Kibu, sijui kina Neo Maema, itakuwa mtihani. Lakini ukienda nyuma pale Simba ukuta pale unaonekana kabisa. Pale nikienda nikikaza kabisa mimi namtoa Chamu pale. Nikikomaa, Rushine anakula ukeka. Kwa wachezaji wana nafasi pia wale kwenda kuingia moja kwa moja wakionyesha ubora wao mazoezini.
Sawa. Kijana mdogo tumpe muda, tumpe nafasi, tuone ataonyesha nini. Hofu yangu mimi ilikuwa ni kuua vipaji.
Jana kocha wa Simba amesema amemaliza.
Yaani mimi waga naogopa sana.
Sasa wakufa na wao wenyewe.
Kwa mtu ungeenda hata Mtibwa mtu tunaobonda vizuri ukienda Coastal waga na
Umeona tulichotoka kuongea hapa samani. Umeona wanavyopata tabu wachezaji wa nafasi ya ulinzi wa back, especially back ya wakati wanaosajiliwa na Yanga. Kwa sababu tayari kuna pair ambayo imesha prove. Kwa hiyo ni mara chache sana itokee kocha anaiswitch. Amekuja yule Dumbia alifeli, Gift.
Kaondoka.
Umeona sasa hivi huyu Asink ana kazi kubwa sana kwanza ya kubishana yeye na Mwamnyeto kuwa nani awe watatu. Alafu ndo aje abato na hao wawili ambao wanaanza.
Chaguo wewe.
Kwa sababu wale tayari wameshatengeneza identity yao, na ndio maana unaona ni copy and paste.
Huwezi kuitoa.
Yanga timu ya taifa. Ni ngumu sana mwalimu kumweka mchezaji mwingine acheze na Job ama na Baka. Tayari wameshajitambulisha kwamba wanacheza vizuri zaidi. Sasa hicho kitu ndo ambacho Simba bado hawana. Yes.
Ngoja tuzungumze hapo na maana yake sasa tunaangalia hawa mabeki wawili mimi nawapa miaka miwili baadaye nitawajaji.
Bana,
Masinde akiwa Simba, kuna bwana mdogo yuko Yanga anaitwa Ninja.
Ninju.
Nawapa miaka miwili. Baadaye tutaona watakuwa wametuzalishia nini kwenye hizi timu.
Sawa. Bana, JKT Tanzania wamenufaika kuwa na wachezaji wa Simba sasa. Karabaka.
Kabaka wamempeleka tena?
Mchezaji wa mkopo.
Kwa hiyo inawezekana hata dili la Nangu pamoja na mwenzake Yakubu Suleiman ilikuwa na mkakati.
Okay.
Bana, tunataka tu kwa urahisi tupate watu fulani tunawataka.
Wenyewe tunawapa.
Tupe watu na sisi tukupe.
Sawa, mtatupa pesa lakini tutawataka bado watu kutoka kwenu. Kwa hiyo Karabaka mmoja wa wachezaji bora sana anaenda kule.
Tayari wameshamposti kwenye peji yao na ameshaanza mazoezi. Lakini pia bwana mdogo tulimtaja jana, Valentino Mashaka.
Shaka.
Kwa JKT inakuja vizuri chini ya kocha Ahmad Ali bwana.
Na hao bwana hao wao hawajawahi kusajili mchezaji wa kigeni.
Hawa wanaga hiyo biashara.
Wao wanakusanya wa ndani tu alafu wanakusanya wachezaji wazuri.
Hawa wanaga hiyo biashara.
Hana biashara hiyo. Mambo tena ya kigeni kwao kwenye timu yao hapana.
Mara chache sijui nini.
Sasa bana, taarifa ya mwisho, dili la Mukwala limekwama. Ile hela bana hawajaichukua.
Wameacha eh?
Ile bilioni 2.4 ile hawajachukua.
Wameona achana.
Wanasema it's too late. Muda ule muda ulisha, walikuwa nje ya muda, out of time.
Kwa hiyo ile tena wameona tu basi.
Ile pesa wangeleta mapema wangeibeba. Kwa sasa ni ngumu kwa sababu pia dirisha hilo limefungwa juzi, lakini pia ukiangalia hata approach ya wachezaji ambao wanataka kwa sasa, timu nyingi zilishaweka ngumu. Kwa sababu Simba walikuwa na, of course walikuwa wanang'ang'ana kumpata Okello. So hata kama hiyo pesa wangepata mapema, huenda wangeenda kushawishi kwa nguvu ya fedha kuvuta Okello. So this time wamefunga dirisha kwa usajili na wachezaji walionao. Jana kocha amezungumza kwamba yeye anawaamini wachezaji wake, dirisha limefungwa, anaamini na X factors wa kutosha, sio mmoja.
Kwenye timu
Amekuja kutuambia jana kwamba X factor ipo.
alitaja, lakini manahodha wangu watatu wameondoka. Kwa hiyo hata kama ungekuwa ni wewe,
Ongeza
Ya ile point kubwa sana.
watu hawajaelewa mimi ni kodi pale kwa watu wa
point kubwa sana.
Point kubwa sana.
mpira, ukifuatilia kodi.
Tutakuja tumcheze hapo tumsikie.
Sasa utaisikia baadaye, lakini hii kodi ndio kuisikia baadaye.
Sawa.
Wewe umemaliza eh?
Mimi niondoke tu bwana. Niondoke zangu sasa au nibaki bado mjini hapa?
Eh? Umemaliza eh?
Niondoke.
Bwana, ile ya Azam tutakuja tuizungumze.